Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wangu mzuri wa nuru. Naamini Mungu ameendelea kukutunza vizuri sana kabisa, na mimi mwalimu wako Mungu ameendelea kunitunza na Mungu ameendelea kumtunza pia Ticha Mami, wote ni wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana. Tulikuwa 2025, now it is 2026. Ni mwaka mpya na naamini Mungu yuko pamoja na wewe na ataendelea kukulinda vizuri, mwanangu mzuri. Na leo tuendelea vizuri tena na stori zetu za Biblia. Kumbuka hatufanyi tu story, tunajifunza kupitia matukio mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye nini? Biblia. Na useto ni muda wa story, story zetu za Biblia, lakini kikubwa zaidi uweze kujifunza na uweze kufanyia kazi yale ambayo tunajifunza kila siku. Naamini unatamani kujua leo tunajifunza nini na stori yetu ni nini. Oho, stori yetu leo bwana inamuhusu rafiki yetu mmoja mzuri sana, na huyo rafiki yetu anaitwa Daniel. Wow, yes, anaitwa Daniel. Daniel, Daniel. Huyu alikuwa ni nabii. Alikuwa ni nabii na ni mtu ambaye hakufanikiwa kukaa sana na wazazi wake. Aliishi muda mwingi ugenini, mbali na nyumbani. Aliishi kwenye nyumba ya mfalme na amekaa na wafalme mbalimbali. Lakini leo stori yetu inatoka kwenye nyumba ya mfalme Dario. Mfalme nani? Mfalme Dario. Tunamwangalia Danieli akiwa kwenye nyumba ya mfalme Dario. Nini kilitokea na ni nini tunatakiwa kujifunza kupitia stori yetu hii nzuri ya Danieli kwenye nyumba ya Dario? Sikiliza kwa makini tuweze kuelewa. Kama unaandika, andika Mungu wako ajulikane na aheshimiwe na watu wengine. Oh yes, Mungu wako ajulikane na aheshimiwe na watu wengine. Usikae mwanangu mzuri wa nuru, una Mungu ndani yako, lakini watu hawamfahamu, marafiki zako hawamfahamu, na pengine hawamheshimu kabisa Mungu wako. Hapana, leo nataka nikufundishe kumfanya Mungu unayemwabudu, Mungu wa kweli, mfalme wetu, muumbaji, aliyekuumba wewe, akamuumba kila mmoja, muumbaji wa mbingu na nchi, huyu tunayemwabudu, Mungu wetu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, afahamike mahali ambapo unakuwepo, mahali ambapo unakuwa, ajulikane. Kumbuka nimekuambia Danieli rafiki yetu hakufanikiwa kuishi na wazazi wake. Aliishi ugenini. Labda kama ni wewe unatoka nyumbani unaenda kwa shangazi, unaenda kwa mjomba, unaenda kwa jirani, unaenda shuleni, wengine mnapelekwa mpaka boarding, mnaenda kuishi huko huko mashuleni. Huko unapokuwa, hakikisha Mungu wako anajulikana na anaheshimiwa na watu. Tutasoma kitabu kile kizuri kwa mwanangu mzuri ambaye una Biblia kama mimi, fungua kile kitabu cha Daniel. Tutaanza sura ile ya 6 na mstari ule wa 3. Kitabu cha Daniel, sura ya 6 na ule mstari wa 3. Nitasoma na wewe usikilize. Biblia inasema hivi: basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Pigia mstari, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Tumeona aliwekwa juu, hata alipokuwa ugenini bado alipewa nafasi. Daniel akawa kiongozi. Kwa nini alipata nafasi ya kuwa kiongozi? Kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake. Hii ni roho gani? Hii ni roho ya Mungu. Matendo mema, vitu vizuri vilitoka ndani ya nani? Ya Danieli, mpaka mfalme Dario akampenda, akaamua kumfanya kuwa kiongozi.
Wewe hapo mtoto wangu mzuri wa nuru, ili upate sifa njema au uweze kupata nafasi nzuri hata darasani, ufanyike hata class monitor. Lazima uwe na sifa njema, uwe na roho bora. Sasa tutaangalia kuna vitu vilimpata Danieli, kuna watu walimonea wivu, kuna watu hawakupenda vile alivyokuwa, wakaamua kumfanyia mambo mabaya ili atolewe kwenye ile nafasi. Lakini katika hayo mambo yote ndipo tunapokuja kuona Mungu aliyekuwa na mabudu Danieli, ambaye ndiye Mungu wangu, ndiye Mungu wako wewe mtoto mzuri wa nuru, alikuja akaanza kuabudiwa na hao watu. Sasa story, story, story come. Ilikuwa hivi, Danieli alipoenda kwenye nyumba ya Mfalme Dario, Mfalme Dario alimpenda Danieli. Kwa sababu ya nini? Tumesoma sura ya 6 mstari wa 3 wa kitabu cha Danieli, kwa sababu alikuwa na roho njema ndani yake, alikuwa ni mtu mwema. Lakini alipofanywa kuwa kiongozi mkubwa, wale viongozi wenzake wakaanza kumchukia Danieli. Wakatafuta sababu, tumfanyie sababu nyingine, tufanye nini ili Mfalme Dario aweze kumfukuzia mbali Danieli, aweze kumkataa, aweze kumwona mbaya. Bwana, wakatafuta kila sababu. Kama ni wewe mtoto anakutegea kitu aone utaiba. Danieli hakuiba. Wakatega kitu fulani waone kama Danieli atakosea, lakini Danieli hakufanya nini? Hakukosea. Unajua kwa nini hakukosea? Kwa sababu Mungu alikuwa anaishi ndani yake. Kwa sababu alikuwa anampenda Mungu na alikuwa na roho njema ndani yake. Hao viongozi wenzake wakasema, tutampata kupitia mambo ya Mungu wake, kwa sababu alijua Danieli alikuwa anampenda sana Mungu na alikuwa anamuomba Mungu mara 3 kwa siku. Kama wewe mtoto mzuri, ukiamka asubuhi unamuomba Mungu, unamshukuru Mungu, unaenda darasani, unakuwa nyumbani unacheza, mchana unapata muda unamuomba Mungu, usiku unapata muda unamuomba Mungu, kama vile ambavyo rafiki yetu Danieli alikuwa anafanya. Sasa hawa viongozi wakasema tutamtafuta kwenye mambo ya Mungu wake ili tumkamate. Bwana, wakaweka sheria, wakasema hivi, haruhusiwi mtu yeyote kumwabudu Mungu yeyote yule isipokuwa yule sanamu aliyeweka kwenye nyumba ya mfalme. Kwa hiyo wakawa wanazuia watu bwana wasimwabudu Mungu wa kweli, wawe tu wanamwabudu mfalme, wanaabudu miungu mingine, wanaabudu masanamu. Kumbuka Danieli alikuwa na roho njema ndani yake na alimpenda Mungu. Danieli alikataa kufuata ile sheria, akakataa kabisa. Sasa mimi siwezi kumwabudu mfalme wala miungu yake. Mimi nitaendelea kumwabudu Mungu mmoja, Mungu wa kweli, muumbaji, muumba wa mbingu na nchi. Huyu ndiye nitakayefanya nini? Nitakayemwabudu. Kama wewe leo mtoto wangu mzuri wa nuru, hakikisha umwabudu Mungu mwingine yoyote, bali unamwabudu Mungu wetu katika jina la nani? Yesu Kristo. Peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Bwana wakasema akipatikana mtu ambaye anamwabudu Mungu mwingine tofauti na sheria yetu, huyo mtu atatakiwa kutupwa kwenye tundu la simba. Unajua wewe shimo kubwa, wameweka masimba huko ndani, lions wanaunguruma, wana njaa kali. Kwa hiyo ukipatikana tu wewe unamwabudu Mungu wa kweli, hauabudu kule kwa mfalme kule, wewe utaenda kutupwa wapi? Kwenye tundu la yule tundu la wale masimba wengi. Danieli akasema hamna shida. Akaenda tena waliposema hivyo, akawa anaenda kumwabudu Mungu, anafungua mapazia ya nyumba yake, anaabudu ili sasa wamsikie vizuri kwamba anamwabudu Mungu na anamuomba Mungu. Maana yake Danieli hakuogopa ile sheria ambayo waliweka wale watu ambao walimuonea. Akaenda kumwabudu Mungu mara ngapi, mtoto mzuri? Mara tatu. Haya, wewe unaombaga mara ngapi kwa siku? Hata sasa hivi umeamka asubuhi mwanangu, umekurupuka hata hujaomba. Hiyo sio tabia nzuri. Hiyo sio tabia ya watoto wa nani? Wa nuru. Sisi watoto wa nuru tunatakiwa kumwomba Mungu hata mara tatu kwa siku, angalau mara tatu. Kwa nini? Kwa siku, unapoamka, mchana pamoja na usiku. Lakini unaweza ukafanya hata zaidi ya hapo kulingana na vile ambavyo utapenda na vile ambavyo utasikia Roho wa Mungu anakuambia ndani yako umwabudu. Basi Wale wa viongozi wenzake na Danieli wakaenda wakamkuta Danieli anaomba, wakapeleka taarifa kwa mfalme, wakakimbia wakamwambia mfalme, yule Danieli bwana amekaidi amri yako, amekataa kwa sababu anaendelea kumwabudu huyo huyo Mungu wake. Mfalme akasema basi mkamateni, fanya kama ambavyo tumekubaliana. Manake wafanye nini? Wamtupe kwenye shimo, kwenye tundu la simba, simba wenye njaa kali. Wewe unafikiri wakimtupa kule ndani nini kitatokea? Manake akitupwa tu kule wale simba lazima watamrarua, watamla. Danieli maisha yake yatakuwa yameishia hapo. Kumbuka mwanangu mzuri, somo letu ni kwamba mfanye Mungu wako ajulikane hata unapokuwa ugenini, hata unapokuwa mbali na nyumbani, Mungu wako ajulikane, lakini aheshimiwe. Afanye nini? Aheshimiwe. Kama vile ambavyo mwanangu mzuri huwa tunasikia watu wanasema mtoto fulani amewaheshimisha wazazi wake. Amewaheshimisha kwa kuiba? Hapana, amewaheshimisha kwa kufanya vizuri darasani, kwa kuwa mtu mwema anayewasaidia wengine kwenye jamii, kwa kuwa mtoto mwenye matendo mema. Wazazi wake wanapewa heshima ya kwamba baba fulani, mtoto wako ana tabia nzuri, mama Esther, Esther ana tabia nzuri, mama Daniel, Daniel ana tabia nzuri, mama Yohana, mama Catherine, mama whatever, mama nani, mwanao ana tabia nzuri. Wazazi wanajisikia kuheshimishwa na kupata heshima kupitia wewe. Vivyo hivyo unatakiwa kumheshimisha Mungu unayemwabudu. Watu wakiona una msimamo mbele ya Mungu wako, watu wanaposema tusimwabudu Mungu, wewe unasema bado nitamwabudu Mungu. Watu wanapokushawishi, watoto wenzako wanapokushawishi, twende tukaibe, twende tukamchape fulani, twende tukafanye mambo mabaya, wewe unasema no, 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 siwezi kufanya hivyo kwa sababu Mungu wangu hapendi na mimi ni mtoto wa nuru, sitaki kufanya mambo mabaya. Stori yetu inaendelea. Wale watu wakamkamata Danieli, wakampeleka mpaka kwa mfalme. Basi ikabidi mfalme akubali, wampeleke kumtupa kwenye ile shimo, kwenye ile tundu la simba, shimo la simba. Wakaenda huu, wakamtupa kule. Hey, jamani, too bad. Wakamdumbukiza kwenye lile shimo bwana. Lakini good news ni hii hapa, habari nzuri na njema ni hii hapa. Walipomtupa kule wakamwacha usiku mzima, wakiamini kwamba tayari Danieli amekwisha raruliwa na kuliwa na simba. Asubuhi na mapema Mfalme Dario akaamka, akaenda kwenye ile shimo la simba, akaita kwa sauti, Danieli, ehe, je, Mungu wako akukuokoa? Mfalme anashangaa, kumbe Danieli yuko hai. Danieli anasema Mungu wangu ameniokoa. Wow, this is very amazing, kwamba Danieli anasema Mungu alishuka akakamata makanwa ya simba, akakamata vile vinywa vya wale simba wakali wenye njaa wasiweze kumrarua. Mimi naamini walikuwa mpaka wanapiga story. Simba pamoja na Danieli huko kwenye shimo wanapiga story. Hi Daniel, alivyoingia kule chini simba wanampigisha story. Welcome Daniel, karibu sana. Wakaanza mpaka kuwa marafiki. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alimuheshimisha Mungu na alihakikisha anamwabudu Mungu. Hakukubali kuabudu miungu wala kuabudu masanamu wala kuabudu watu wala kumwabudu mfalme Dario kama wale watu walivyokuwa wameweka sheria. Kwa hiyo manake Mungu alikuwa pamoja naye. Ukifanya hivyo, mtoto wa nuru, hata unapopitia changamoto, bado Mungu atakuwa upande wako, bado Mungu atakulinda, bado Mungu atakutetea. Hata unapotupwa kwenye shimo, hata watoto wenzako watakapoenda kukusingizia, bado Mungu atakusaidia, kwa sababu wewe hukuiba, hukufanya hilo tukio baya. Mungu atakusaidia, atahakikisha uingii kwenye changamoto. Basi mfalme akakimbia, akawaita, nendeni mkamtoe kwenye ile shimo. Wakaenda wakamtoa. Walivyomtoa, mfalme akaagiza, kuanzia siku hiyo Mungu wa Danieli ndiye peke yake aabudiwe. Alimwambia kwenye mstari gani? Tuangalie. Fungua tena Biblia yako mwanangu mzuri, ile ile Danieli sura ile ile ya 6. Sasa hivi tutasoma mstari wa 26. Daniel 6:26.
6 mstari wa 20 na ngapi na sita, kitabu cha Danieli. Tusome tuone mfalme alisema nini baada ya kumkuta Danieli yuko hai na simba hawajamrarua. Mstari wa 26 Biblia inasema hivi: mimi naweka amri. Huyu ni nani anayesema? Huyu ni mfalme. Sasa Dario anasema hivi, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Wow, this is so amazing. Ifike wakati watu watamke, watu waseme ya kwamba watu watetemeke, watu waogope, watu wamwabudu Mungu wa nani? Mungu wa Teacher Tiva. Mungu wa nani? Mungu wa watoto wa nuru. Ehe. Mungu wa nani? Taja jina lako. Mungu wa nani? Kwa hiyo mfalme akaendelea kusema, ehe, watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Wow, hebu unaweza ukampigia makofi Danieli. Angalia namna ambavyo amemfanya Mungu wetu aheshimike, atetemekewe, aabudiwe, aogopwe, mpaka mfalme anakiri, anasema Mfalme wa Mungu wa Danieli ndiye peke yake anayestahili kufanya nini? Kuabudiwa. Mwanangu mzuri wa nuru, ninatamani leo kuanzia hapa, unapoenda ugenini, unapokuwa nyumbani, unapokuwa shuleni, unapokuwa kwa jirani, hakikisha Mungu wako kwanza anajulikana. Let people know who is your God. Watu wajue Mungu wako ni nani. Kila mtu ajue kwamba Mungu anayemwabudu mtoto huyu wa nuru ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni Mungu wa watu wema. Wakisha kumjua wamuogope, wamtetemekee na wamwabudu yeye peke yake, kama rafiki yetu Daniel alivyoweza kumheshimisha Mungu wetu na kufanya mfalme akiri na kuwaambia watu wamwabudu na wamtetemekee Mungu wetu peke yake. Naamini story hii umeifurahia sana, na kuanzia leo hutamficha Mungu wako. Kumbuka wewe ni mtoto wa nuru. Ehe, na tulisema nuru yako na iangaze kwa mataifa yote, ili watu wote wapate kumjua Mungu kupitia matendo yako mema. Usimfiche Mungu. Unapokuwa sehemu fulani, you are the person of prayer, pray. Don't fear, usiogope watu, wewe omba Mungu. Hata kama haupo nyumbani, it is time to pray, it is time for food. Do not eat bila kuomba, usile bila kuomba, eti kisa watu waliokuzunguka waombi. No, wewe sema mimi ni mtoto wa nuru na mimi namwamini Mungu, na Mungu ninayemwamini lazima nimuombe, nimshukuru kabla ya kula. Niombe kabla ya kulala. Niombe nikitaka kufanya mtihani shule, niombe nikitaka kuanza masomo darasani. Hata kama shuleni kwako hawaruhusu kuomba, my dear child of light, pray. Unapofanya hivyo, watu wote shuleni kwako, mpaka mkuu wa shule atakuja atangaze aseme, hebu kila mmoja aanze kuomba kabla ya masomo. Kwa nini? Kwa sababu ameona jinsi Mungu anavyokusaidia kwenye mambo yako. I love you so much, mtoto wangu wa nuru, na ninatamani kuanzia leo Mungu wako ajulikane katika jina la Yesu. Naomba ufunge macho nikuombee mwanangu mzuri. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa wazuri wa nuru. Asante kwa kuwa nuru yao itang'aa kote na mataifa yote yatakujua wewe Mungu kupitia wao. Asante Mungu kwa kuwa kuanzia sasa Bwana watoto hawa watakujulisha mbele ya mataifa. Mahali popote watakapokuwepo, wewe Mungu utajulikana, kama vile Danieli alivyokuheshimisha na kufanya Bwana mpaka mfalme akaweka amri watu wa kuabudu. Katika jina la Yesu ninawaombea ujasiri wa kukutangaza wewe Mungu mahali popote wanapokuwepo, kwa matendo yao, kwa maneno yao, kwa kila wanachokifanya. Mungu kajulikane, ujulikane kwa wazazi wao, ujulikane mashuleni, ujulikane kwa ndugu zao, ujulikane kila mahali watakapopita. Nuru yako Bwana ikaangaze kutokea ndani yao katika jina la Yesu. Na wewe Mungu ukajitwalia utukufu kupitia watoto hawa wazuri wa nuru katika jina la Yesu. Ninawakabidhi watoto wote mikononi mwako, watoto wote wa Tanzania, watoto wote wa nje ya nchi.
Na mahali popote, e Bwana, nuru yako ikaangaze kwenye mataifa yao, ikaangaze kwenye mashule yao, katika jina la Yesu, na wenzao wakakujue Mungu, wakakufahamu wewe Mungu unayeishi kupitia wao. Asante Yesu, kwa kuwa Bwana umefanya na umetenda kwao. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Can you shout amen? Amen. God bless you. Go and shine the light of the Lord. Amen.